Mwasiti, mambo vipi?
Yeah, Mungu anasaidia inshallah.
Ile kuku wa mdondo maana yake nini?
Huko mdondo, mwanaume asiyejiweza. Mwanaume asiyejiweza.
Ndio kuku wa mdondo.
Yaani usimfanye mtu kuku wa mdondo. Yaani sijui nikuelezeje, lakini wazee wenyewe wa zamani wanaelewa. Mi nilifanya kama methali kuhitimisha mwisho wa sentence yangu ulete maana.
Hongera sana, nafuatilia kazi zako, unafanya vizuri.
Ndio,
Juzi ulikuwa Marekani, kulikuwa na nini Marekani?
ndio. Marekani tulialikwa na foundation ya Usher Raymond, ni mwanamuziki mkubwa sana kidunia zaidi. Kwa hiyo akatualika kule, tukakutana na vijana wengine kidunia, maana Afrika tulikuwa ni Tanzania tu, lakini kulikuwa kuna vijana kutoka sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo tukapata kujuana. Sisi career yetu ni mziki, kwa hiyo tukawa tunadili kwenye mziki. Kulikuwa kuna panel nyingi nyingi, lakini a lot ambavyo tumevifanya, it's all about music, it's all about youth na wanavyovifanya. Yeah. It was good. Ni experience moja ya ajabu sana.
Umefaidika nini na hiyo safari?
Nimefaidika na vitu vingi, nimefaidika pia na watu wamegundua kwamba naweza kufanya mziki mwingine apart na unaofanya. Not only that, nimejigundua pia ni naweza kuwa mtu mzuri sana wa kuongea mbele za watu. Kwa hiyo nimejigundua na vitu vingi. Not only that, tatu pia tumeweza kubadilishana mawazo na Usher, na Usher anakuja kufungua kitu yake ile Tanzania. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa sisi.
Oh, yeah.
Hiyo niko proud sana kiukweli na hiyo kitu.
Okay.
Yeah.
Haya, umekuwepo kwenye game muda kiasi sasa hivi. Una project gani ambayo tuitegemee sasa?
5 years. Sasa hivi baada ya kufanya nyimbo ambazo Watanzania wanataka, unajua nyimbo tunazofanya mara nyingi Watanzania ndo wanataka. Lakini sasa hivi nahamia kwenye jazz kidogo.
Jazz.
Of course. Anafanya jazz kwa sababu mbili kubwa. Moja ni muziki ambao naupenda toka muda mrefu before sijaanza kufanya bongo flava. Na pili, kuna watu ambao wanaona na hiyo njia ni njia nzuri kwangu mimi kufanya pia na hiyo ya muziki. Sio kwamba nitafanya jazz moja kwa moja nitasahau bongo flava, na nitakuwa nafanya jazz, nafanya bongo flava kidogo, jazz, badili kila siku tunapigana ili twende mbali, tusizunguke hapa hapa tu nyumbani Mwanza, Arusha, wapi. Tunapigana ili twende sehemu kubwa ya dunia. Kwa hiyo ndo nachojaribu kufanya, kutanua muziki wangu. I can do jazz better than bongo flava. Kwa hiyo naamini itakuwa muziki mzuri sana kwangu.
Tuitegemee lini hiyo project ya jazz?
Kuanzia Novemba ndo naanza kutoa ya kwanza, inaitwa Penzi la Mtumba. Ni jazz kabisa, inaitwa Penzi la Mtumba. Nimeshirikiana na mtu anaitwa Bobby Ricketts, yeye anafanya jazz Marekani pamoja na Denmark. Hiyo ndo kazi yake kubwa sana, na yeye pia ni katika wale watu ambao waliamini mimi naweza fanya jazz. Kwa hiyo yeye anapiga saxophone. Kwa hiyo itakuwa naamini itakuwa bonge la kazi.
Lakini jazz zaidi ni ya watu wazima, wewe bado mtoto mdogo, inakuwaje?
As long as I've got sauti yenye nguvu, naupenda kiukweli, naupenda sana jazz. Natamani hata kulia ninavyokueleza. Ni mziki mmoja unaimba ukiwa umetulia, alafu ni mziki mmoja unaimbia watu fulani ambao wanaujua mziki, kwa sababu sisi tukiimbaimba watu wanahisi kama tunaimbaimba tu yani, lakini itakuwa ni raha zaidi ukimwimbia mtu ambaye anauelewa mziki, anasikia ladha ya mziki kabisa. Kwa hiyo mimi ndio maana najaribu kufanya jazz kwa sababu sijaifanya Tanzania. Nilitaka nifanye mwanzo, lakini management kidogo haikubaliana na hilo kitu. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kuifanya kabisa kwa sababu wameona nina uwezo wa kuifanya hiyo kitu. Yeah.
Swali la mwisho, miaka 10 kutoka leo Mwasiti atakuwa wapi? Na miaka 10 kutoka leo mziki wa Tanzania utakuwa wapi?
Kiukweli kweli miaka 10 toka leo Mwasiti atakuwa mdada with a family, anafanya mziki wake mbali. Sasa hivi nataka kustick kwenye festivals msahara zile, yani festival hizo kubwa kubwa za kwetu huko. Na mimi nitakuwa mwanamuziki mkubwa sana huko mbele nikiwa na mwanangu. Mimi mwanangu wa kwanza ataitwa Jazz. I wish ningepata huyo mtoto wa kwanza tu, lazima nimuite Jazz. Kwa naamini nitakuwa na Jazz na kama mume atakuwepo, haya but na nitakuwa kwingine kabisa na heshima yangu kabisa. Na mziki wetu kiukweli, unaenda unakuwa, kwa sababu kama walianza kina JD, wakafuatia kina Ray C, Kina Sara sijui, wakaja wakina Mwasiti, wakaja wakina Lina, means unaenda unakuwa, wanakuja kina Rachel na wengine na wengine. Kwa hiyo muziki wetu utakuwa mkubwa, tunaamini utatupa pia mafanikio, kwa sababu kila siku bungeni wabunge wanagombania hiyo haki ya wanamuziki kupata haki yao vyema. Kwa hiyo naamini mambo yatakuwa mazuri sana huko tunakoelekea.
Mwasiti, watu wanakuja kwa jina moja, wewe jina lako full nani?
Naitwa Mwasiti Almasi Yusuf Mswahili Kigoma.
Asante, asante sana.
Manyema original. Aya.